Fahamika Heart of the Lion, mzaliwa wa Butula, Busia County, Nairobi hii.
Tap tap and follow.
Mimi ndio msemaji wa Waluhya hapa. Ukienda Mathare North, ukienda Kariobangi, ukienda Mukuru wa Njenga, uende Kayaba, kila mahali mimi ndo msemaji wa Waluhya. Nataka niingie kwa mada. Nataka nianze na mada ya Rigathi Gachagua.
Kwani wajui Waluhya hawakuangi Mukuru kwa Njenga?
Rigathi Gachagua anatafuta sympathy ya Wanamibia. Rigathi Gachagua amejitokeza, anaanza kukashifu Mheshimiwa Rais Ruto na anatishia Ruto, anasema next year mwezi wa 8 tarehe 10 Ruto atakuwa ameenda nyumbani. Mimi nataka niseme hivi, wajinga ndo waliisha. Tanzia hii nchi ipate uhuru. Kenyatta ameenda miaka ngapi? 15. Moi ameenda miaka 24. Kibaki ameenda miaka 10. Uhuru Muigai Kenyatta ameenda miaka 10. Kwani Ruto mumemubeba yeye ndo mudhaifu ama yeye ni mjinga mgani mwenye anaweza tu achilia na miaka 5? My dear friend, tuache kudanganyana. Hii Kenya hapa inakuanga ni two term. President ni two term. Na siwafichi, na kama mnaona mimi ni muongo ama mimi ni nini, 2027 next year mnaenda kuona Ruto akiapishwa. Kibaki aliapishwa kwa giza na Martha Karua mwenye anadanganya saa hii watu. Martha Karua kama alikuwa anajua sheria na Kalonzo anajua sheria 207, mbona Kalonzo akaenda kuunga Kibaki mkono akapatiwa vice president na yeye ni mwanasheria? Martha Karua, kama unajua sheria, mbona mkaenda kuapisha Kibaki kwa giza? Mimi nataka niseme hivi, tuache kudanganyana kwa hii nchi, tuache kufichana, tuache hata kidogo. Hii mambo yenye Rigathi Gachagua anakuja kusema ati sijui magun sijui nini, wacha nikwambie, guni mkubwa mkubwa ni Rigathi Gachagua. Huyu ni guni mkubwa zaidi. Kwanza huyu ni ile shark ya maji.
Itabidi ninunue memory.
Unajua shark ni samaki mkubwa sana pale kwa bahari, na shark huwa hapendi samaki wadogo, yeye huwameza wote ili atawale.
Nunua memory. Unajua kitu naogopa kuna vitu zako Eh. Sasa
Sasa huyu ndo Rigathi Gachagua, huyu ni shark.
Nokia 32 2GB. Watanunua tu mtu mwenye anajua kuuzanga.
Huwezi niambia ati Rigathi Gachagua leo hii anajiita Yesu Kristo.
Unajua naweza kuuza kwa huyu.
Rigathi Gachagua alituambia anajua mahali vijana wanatekwa nyara wanapelekwa sijui room 24.
Alafu niweke hizo call nipigie
Until today Rigathi Gachagua hajai enda kutuonyesha hapo.
Sasa hiyo Na news nimekuwekea saa hii.
Leo hii Rigathi Gachagua yeye anafanya maovu alafu anatafutia serikali makosa.
News nimeweka hapa ni inakimbia.
Mimi nawaambia wana media, huyu ni mtu amevaa ngozi ya kondoo lakini ni mbwa mwitu.
Mtu ameshaiba tu already.
Ni mbwa mwitu. Rigathi Gachagua ni mbwa mwitu. Amevaa tu ngozi ya kondoo, amevaa maneno mazuri. Kuna stori moja tulikuwa tunapatiwa kitambo. Huyu ni fisi, ameenda amefungwa kwa mti na kamba, na amefungwa na muwindaji, lakini huyu fisi akakuja akajifanya mzuri kwa muwindaji, akamwambia, mimi ukinifungua nitakuwa rafiki yako, nitatembea na wewe, nitakulinda kwa chochote. Wakati fisi alipofungua tu huyu mwindaji alipofungua fisi alimfanya chakula. Huyo ndo Rigathi Gachagua, atawafanya chakula, atawafanya chakula. Ndo mtajua yeye alikuwa anatafuta tu sympathy, mumsaidie aweze kutoa Ruto, lakini hapo hapo ndo mtakuja kujua huyu ni zaidi ya Ruto, huyu ni triple. Rigathi Gachagua akakuwa president na kuambia nchi inaisha, ukabila itaenea, magunu watakuwa, hata Mungiki itarudi, si wadanganyi, itarudi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mambo ya kutuambia mambo na Rigathi Gachagua, huyo ni kama ule mtoto alikufa tukazika na tukasahau. Huyo tulishamsahau. Yeye si MCA, yeye si MP, yeye si nini, is just a Rigathi Gachagua. Yeye ni babu ya wajukuu wake. Yeye aende huko Wamunyoro apayukie huko. Alikuwa anatukananga Sakaja, akiambia Sakaja anamuita corruption, anamuita sijua magun. Wacha nikuulize, Sakaja leo hii ni governor, ako kwa ofisi. Wamunyoro ako Wamunyoro anabweka bweka huko, anabweka bweka huko kama mbwa ambaye imeona mwizi, badala iface mwizi inatoroka, inakunja mkia ikiingiza ndani. Huyo ndo kiongozi mnatuambia. Ndio maana mimi nataka niseme hivi, Kuna viongozi wengine wastahili. Wacha nitoke kwa huyo Wamunyoro, wacha niingie kwa huyo Orengo.
Hey, my hata dakika mingi.
Nawaambia, wacha niwaambie.
Eh.
Unajua, unaona hawa watoto wa mtaani hao, kuna kitu wanatumianga ni gamu, na akishavuta ile gamu akili inapotea, inapotea. Hata mwingine utapata tu anatembea anafanya tu hivi, je, hiyo gamu imevunja mpaka huko. Orengo amekunywa chang'aa mpaka akili ipotee. Orengo pia anakuja kutuambia ati broad base haiko kwa sheria.
Nimeshapiga picha, nimepiga.
Wakati walipokuwa wanaenda kwa Ruto, yeye na kina Raila Amolo Odinga, mbona hakusema hiyo wakati?
Akifanyanga hivi. Unapiganga picha.
Orengo, wacha kutafuta sympathy. Orengo akakuja akasema hata huyu Raila hajakufa, kifo yake ameuliwa, ili Wakenya wachipin. Alikuwa anatafuta vita. Kwa hivyo mimi nataka niseme huyu mzee mwenye ameshindwa kufanyia wanasiaya kazi, huyu mzee mwenye amekula kaunti ya Siaya yote, amechukua Yesu lawyer, huyo ndo anampatia pesa ya Siaya, eh?
Niweka TikTok direct.
Wacha niwaambie, Orengo yeye ashazeeka, ni mtu ako na miaka 102. Hata kesho tunaweza sikia is no more. Kwa hivyo mi nataka niseme hivi, Orengo, wacha kudanganya Wakenya, wacha kudanganya Wakenya, wacha kutafuta sympathy.
Wewe Morris rada, tuma kitu, tuma kitu.
Hiyo ni kitu mimi nakwambia Orengo, wacha kutafuta sympathy. Thank you.